E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Zuchu kaandika tena ujumbe mwingine tofauti na ule ambao nimekusogezea. Zuchu kumwandikia Diamond Platnumz kwamba hello my good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha, na tamka kwamba namtakia Nasibu kila la heri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabaki kuwa kati yetu. Anasema ila kubwa ni riziki maisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nilipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Huu ni ujumbe ambao nimekusogezea ambao Zuchu bwana aliuandika kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Sasa Zuchu akaona haitoshi tena, akaposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni temporary post na sasa kashaifuta. Ameposti ujumbe haujamaliza hata dakika 5. Huu ujumbe bwana akawa ameuondoa. Yaani na ujumbe ambao Zuchu bwana ameuposti haujachukua hata dakika 5. Zuchu huu ujumbe akawa ameuondoa. Zuchu aliandika, hello my good people gang, mimi na aliyekuwa mwenzangu Aise, Zuchu bwana na vituko kweli kweli. Anasema mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce, kwamba yeye na aliyekuwa mwenzake yani Diamond Platnumz kwa sasa hawako pamoja tena na wako wanashughulikia swala zima la talaka. Wako wanashughulikia swala zima la talaka. Anasema ninazungumza hili nikiwa na moyo mzito kweli kweli, au kwa moyo mzito kweli kweli, baada ya miaka 6 ya mimi na mwenzangu kuwa pamoja, finally nimechagua kujichagua mwenyewe. Namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasibu Abdul na familia yake kila la heri. As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki imeisha, alhamdulillah. Anasema tulijaribu, lakini Allah ana mipango yake na sina budi kukubali na sina budi kuikubali. Ndo binadamu, ndo maisha. Akaandika hapa Kiarabu anasema hasbanallahu wa nimal wakil. Huu ni ujumbe ambao Zuchu Baraka aliuposti ndani ya kama dakika 5 tu akawa ameufuta. Ndo akaupost sasa kwenye Insta story ule ujumbe ambao mpaka sasa hivi bado upo. Ambao aliandika kwamba hello good people gang, nadhani kumekuwa na maswali mengi sana juu ya mimi na mwenzangu. Jibu ni kwamba kwa miaka 6 ya pamoja safari yetu imeisha. Namtakia Nasibu kila la heri. Nimeamua maamuzi haya bila kinyongo na sababu itabaki kati yetu, ila kubwa ni riziki maisha. Kwa sasa focus ni mimi na kazi. Alhamdulillah, nimejaribu nilipoweza, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake. Ujumbe wa pili anasema hello good people gang, mimi na aliyekuwa mwenzangu we are now separated and going through a divorce. Natangaza hili kwa moyo mzito kweli kweli, baada ya miaka 6 mimi na mwenzangu kuwa pamoja, finally nimeamua kujichagua mwenyewe. Namtakia aliyekuwa mwenzangu Nasibu Abdul na familia yake kila la heri. As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu. Riziki maisha, alhamdulillah, tulijaribu lakini Allah na mipango yake na sina budi kuikubali. Ndo binadamu, ndo maisha. Anasema hasubhanallahu wa minal wakil. Sasa maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema kwamba hana uwezo wa kumwacha bwana, aende wapi? Huyu anasema sasa ni nafsi yangu, sasa ni nafasi yangu kudeti na crush wangu huyo Zuchu. Huyu anasema kwamba maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kwa sababu kwamba nyie tuwe tunaangalia familia tunazoenda, mapenzi peke yake hatoshi. Huyu anasema kwamba ameshafuta kashabembelezwa huko. Huyu anasema kiki ya mtoto inakuja. Haya, tuendelee wananzengo kusikia. Huyu anasema kwamba nawashangaa sana watu eti Zuchu hana uwezo wa kumwacha Diamond. Kwani yeye nani asiachwe? Mwanamke akichoka huwa harudi nyuma.
Huyu anasema Jonas Gomola mwenyewe anasemaje kuhusu talaka? Huyu anasema kwamba anasema tayari ujumbe kashaufuta, so mambo ya talaka hataki tena. Huyu anasema hapo kuna wimbo au jambo jipya linakuja ila Zuhura. Huyu anasema bora hata ajipumzikie zake Zuchu, mbona ni mzuri tu. Atapata mwanaume atakayekupenda, atakayekuheshimu, utafurahi mwenyewe. Achana na hiyo familia wanafiki bwana. Huyu hapa anasema sisi tunajua ameshafuta huko na talaka hataki tena. Huyu anasema jamani, mpo wapi jamani? Tunavaa kijora au makaniki. Huyu anasema kwamba ila huyo jamaa ni malaya sana kwa kweli. Anasema wewe mume wa mtu hata umheshimu mkeo, kila mtu wamshikashika, aise achana naye maana hakuna mapenzi ya hivyo jamani. Huyu anasema kwamba huu mwezi uishe tu maana mambo ni mengi sana. Huyu anasema hata kama ni kuvumilia mwanaume malaya kiasi hicho, pati ya jana imejaa ma ex wake, we kuweza. Anasema anamdharau sana Zuchu, atoe talaka. System Zuchu tumekwazika, yalokuwa yanaendelea jana na yalokuwa yanaendelea jana kwenye pati. Anasema kwamba ni siku muhimu kama ile Zuchu ameishia kuangalia mtandaoni, inauma sana jamani. Isikie tu kwa mtu. Anasema binti angetulia tu pale, hakuna upendo dhidi yake jamani. Anasema na asichokijua D anamsikilizaga sana mama yake kuliko kenge mwingine yoyote yule, na ndio maana hata maex zake aliweza kuwaacha. Anasema Zuchu kwa nini aliamua kujitwisha furushi la misumari kichwani huku anajua kabisa kuwa litamchoma. Pole yake. Anasema kwamba hana hiyo jeuri, maana sio mara yake ya kwanza kusema wametengana. Huyu anasema kwamba sijawahi kuchekelea maumivu ya mtu kwa kweli, ila Zuchu uvumilivu unaweza. Huyu anasema kwamba acha akome, si hakutaka kujifunza kwa wenzie waliopita hapo, akajikuta yeye ndo mwamba. Huyu anasema itosha kusema mwanaume hata umvumilie vipi. Anasema kama hana mpango na wewe hana tu.